Kaza unasikia taratibu ama unasikia polepole? Hiyo kiti ya karo isiwe mtu nyuma akiita watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mtumishi wako anaposimama katika madhabahu hii, namuombea neema na muombea mafuta mabichi kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba uweke mikono yako wakati mtumishi wa Mungu Pastor Wafula ametokea maeneo ya Western, ambaye pia ni mababake Mary Wafula, anapotuletea neno la Mungu akawe baraka kwetu asubuhi ya leo. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Karibu sana mtu wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu kwa ili tukaweze kushare pamoja neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia ningependa kushukuru askofu wetu mkuu ambaye pastor wetu mpendwa aliona vyema ya kwamba akaweza kunipatia nafasi hii nikaweza kusimama mbele yenu ili nikaweza kunena neno la Bwana mbele yenu. Wacha Mungu wa neema kubariki na Mungu wa neema akaweza kuwabariki. Semeni haleluya. Siku ya leo tunaenda kujifunza ama neno ambalo tutakuwa nalo ni neno kichwa chake ni kwamba usifadhaike. Hivyo tunaenda kuangalia katika kitabu cha Yohana ili tukaweze kushare pamoja neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia ningependa kushukuru askofu wetu mkuu ambaye pastor wetu mpendwa aliona vyema ya kwamba akaweza kunipatia nafasi hii nikaweza kusimama mbele yenu ili nikaweza kunena neno la Bwana mbele yenu. Wacha Mungu wa neema nalo ni neno kichwa chake ni kwamba usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika kitabu cha Yohana 14 kuanzia pale. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Msifadhaike, sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi ninyi muichua njia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika kitabu hicho hicho mlango wa kwanza kuanzia 9. Anakuambia ya kwamba neno linasema ya kwamba mlango wa kwanza kuanzia 9. Neno la Bwana linasema ya kwamba kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba kulikuwako nuru halisi katika dunia, na hii nuru halisi inamtia mtu mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa kwanza na mstari wa pili unasimama kwa neno moja. Alikuwako katika ulimwenguni, hata katika yeye ulimwengu uliweza kuwapo, lakini ulimwengu haukumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hii nuru ni nini ambayo Biblia inatuambia mahali hapa? Kwamba kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija, ulimwengu haukumtambua. Bwana Yesu asifiwe. La Bwana linasema ya kwamba kulikuwako nuru halisi katika dunia, na hii nuru halisi inamtia. Huo mstari wa kwanza na mstari wa pili, neno la Bwana ama wewe na lile neno ambayo katai. Sasa hao ndio kwamba mwangaza ulikuja, yani neno lilikuja juu yako ukalikataa lile neno na ukafanya nini? Ukaanza tu mambo yako, ukasema haya ni mambo ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno nuru alikuja kwako ili aangaze ndani yako, na unajua nuru ni neno la Bwana, na maovu na kisa ni maovu. Sasa sisi tulipenda kisa kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokataa neno la mtumishi wa Bwana unakataa mwangaza. Na unapokataa mwangaza, wewe unaendelea kuwa katika giza.
Ndio maana kila Jumapili ukija hapa kichwa inauma, tumbo inauma, mgongo unauma, kwa sababu ulikataa nuru, ukakataa neno la Bwana, na sasa Bwana naye akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Adam na Hawa, Bwana alipowaambia kwamba msihonje hii tunda, nao walipoonja aliweza kuwakataa na akajitenga nao. Na wakati wewe unapokataa neno la Bwana, unakataa kusikia mtumishi wa Bwana, wakati amekwambia tufanye hii na hii, na wewe unakairi, unakataa, umejitenga na hii nuru ambayo inasemekana hapa kwamba neno likuja kwako na watu wa ulimwengu hawakulitambua lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakapenda kukaa katika giza. Semeni haleluya. Mstari wa 11 unasikiza. Semeni haleluya. Mstari wa 11 unasema ya kwamba alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Watu wote ambao wanakuja hapa mahali ni watu wa Mungu ambao waliumbwa na yeye mwenyewe. Na unapokataa neno la mtumishi wa Bwana ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana, unamkataa yeye. Sasa anasema ya kwamba alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya! Hey, wale waliompokea waliposikia neno la mchungaji wakampokea huyu, hao ndio aliwabadilisha akawafanya kuwa wana, ndio wale wanaliitia jina la Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wao wanashangaa wakati mtu amesikia neno la Bwana akalipokea lile neno likaingia ndani yake, wakati ameanza kuongea katika ndimi, wakati ameanza kuimba kirukaruka hapa, wakati akianza kufundisha, anasema na huyu naye ametokea wapi? Huyu naye amejifanya kuwa mchungaji. Alisikia neno kutoka kwa mchungaji, akalipokea na akaliweka katika matendo, naye Bwana akambadilisha akamfanya kuwa mwana, kwa sababu mwana ni mrithi. Mwana anaelewa kila kitu, kila kona zote za nyumba, lakini mfanyakazi hawezi kuelewa kila mahali. Sasa mfanyakazi ni mtumwa. Sasa wewe unapokuja mahali hapa, ikawa sasa neno hili hautaki kulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kanisa, haukulipokea ile neno, haukupokea mwangaza ukakaa ndani yako, na huwezi kutoa pepo, kwa sababu jina la Yesu ulilikataa, neno la Bwana Mungu ulilikataa. Kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na ulikataa. Maana amesema ya kwamba alikuja kwao, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ule uwezo ambao ameweka ndani yako. Wakati ukienda kwa mtu akiwa mgonjwa, ukimwekea tu mikono mara moja, yule mtu anapona, kwa sababu umepewa uwezo. Haleluya! Umepewa na yeye uwezo kwa sababu ulisikia ile mwangaza, ukasikia neno na ukalitii vile mtumishi wa Bwana amekueleza, na umeweka katika matendo. Sasa uko na ile uwezo kwa sababu ulipewa na Bwana Mungu. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wale ambao neno hili linaongelea ni wale ambao wamekubali neno, wakasaliwa kiroho, wakapokea Roho Mtakatifu. Na anakuambia kwamba sio wale wamesaliwa katika mwili. Watu wengi wanasema kwamba mimi nimesaliwa na baba na mama, mimi ni Mgiriama damu, mimi ni Mkikuyu damu, mimi ni Mbaluya damu. Biblia inanena hawakusaliwa katika mwili. Oh, mimi nikipatikana na magonjwa nitaenda tu kwa mdabibu, nitaenda tu kwa mkanga niangalie, si baba yangu ni mkanga, hata sina haja ya kusikia mambo ya mtumishi. Wewe umesaliwa katika mwili. Na anasema ya kwamba hao waliosaliwa katika aliyowapa uwezo wasaliwa mara ya pili, wale wamesaliwa tu katika roho na wanaamini ya kwamba Yesu wa Nazareti alikuja na akawako, na Yesu wa Nazareti anaponya na ana uwezo, na huo uwezo yeye mwenyewe akachukua akaweka ndani yako wakati ulimkubali na ukampokea. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Haleluya. Naona mnashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio lilikuja. Hili neno ndio ilikuwa nuru ya ulimwengu. Na hii nuru ilikuja kuangaza ndani yako yale maovu ambayo yako ndani yako ili yakaweze kutoka. Lakini yale maovu yako ndani yako wewe umeyaweka tu yamekaa, kwa sababu hukulipokea lile neno. Ndio maana kila mara ukija hapa unakuja kwa mchungaji kwamba mchungaji, ile maombi uliniombea haikufanya kazi, nimerudi tena uniombee. Uelewe ya kwamba kuna uwezo ambaye Mungu ameweka ndani ya huyu mtumishi. Na huu uwezo wakati anapokuwekea mikono unatoka ndani yake unaingia ndani yako. Lakini je, huu uwezo ukija kwako utaweza kuondoa ile kisa iko ndani yako? Kwa sababu watu walikataa neno wakapenda kisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja, mchungaji amekuwekea mikono, umetoka hapa umeanza shughuli zako. Hauna shida kwenda kwa wacheza ramli, hauna shida kwenda kwa wakanga na wachawi, hauna shida hata wengine kwenda kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna shida na hiyo. Hata kwenda kwa lodging hauna shida. Na hapa umekuja ukaambia mtumishi niwekee mikono, ujue ya kwamba hakuna lolote litatendeka kwako kwa sababu umependa kisa ukawacha kulitii neno la Bwana. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla hatujaenda pale, tuangalie mstari wa 14. Anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Zile neema tunakuja hapa kila wakati kuomba, ndio hizo neema wewe unazikataa kuzishika. Ile ukweli unakataa kushika, ndio ule alikuja nao. Anasema ile neno lilikuja likafanyika mwanadamu, na ile neno ndiyo Yesu Kristo. Alikuja kwako akafanyika mwanadamu, lakini sisi tukakataa neno, tukakubali kushika kisa. Na ile neno lilikuja. Neema wewe unazikataa zile baraka, unakuja hapa kila siku ukimwambia mchungaji kwamba niombee ni na ile neno lilikuja ambapo ni Yesu Kristo alikuwa amejaa neema na kweli. Zile baraka unakuja hapa kila siku ukimwambia mchungaji kwamba niombee nipate kazi, niombee nipate mtoto, alikuwa nimejaa nazo zote. Na ukweli, ukweli ni neno la Bwana na zile baraka. Lakini sisi tukakataa neno la Bwana tukaweza kupenda kisa. Semeni haleluya. Kwa hivyo wapendwa, uelewe ya kwamba unapokuja kanisani umekuja kufanya nini? Umekuja kutafuta baraka ama umekuja kutafuta laana ama umekuja kutafuta nini? Mahali hapa wakati neno linapopita unalisikiza lile neno, na neno ni Yesu Kristo mwenyewe, ambapo maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, mkiyaweka katika matendo, nami na Baba yangu tutakuja tutajidhihirisha kwenu, kisha tutakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, maneno ya Bwana yasipokaa ndani yako, wewe unapotoka hapa unakuwa tu mtu wa kawaida. Hata kule nje ukitembea, wewe ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Je, huyu Bwana atakuja ingie ndani yako? Huyu Bwana atakaa ndani yako? Hawezi mpendwa, hawezi. Mpaka wewe mwenyewe ukubali neno liliingia ndani yako na liingie katika akili yako na uanze kuliweka katika matendo. Hata enda practical. Na hapa mahali ukifundishwa na mchungaji lazima uende kwa practical. Mchungaji alisema ya kwamba nisiwe mlevi, kataa ulevi. Mchungaji alisema ya kwamba sio mwasherati, kataa uasherati. Na utakapofanya hivyo wiki moja, wiki mbili, ukija hapa niulize kama hutakuwa umepata mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hii mambo ya kupuuza. Umehubiriwa fanya hivi, fanya. Yeye ni mwema. Wiki moja ya pili utaangalia we mwenyewe ndani yako mabadiliko yameanza kuja. Utaanza kushangaa, ni nini kinatendeka? Utaona hata kama ulikuwa unakunywa pombe, roho yako yenyewe inaanza kukataa. Huyo ni Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, sasa amekubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo Wapendwa, tunapokuwa mahali hapa lazima ukaweza kusikia neno na lile neno ujaribu kuliweka katika practical, uangalie huyu mtu Mungu atatenda ama hawezi tenda. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mstari wa 3. Yohana wa kwanza ni Petro anasema ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wakati unapobadilishwa na huyu Mungu, wakati unapoanza kutembea katika neno sasa, wale walioko katika ulimwengu wataanza kuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakumtambua yeye, hawakumjua yeye, lakini wewe umemtambua na hako ndani yake, kwa sababu ulimwengu ulimkataa, ulimwengu ulimchukia, hata wewe walimwengu wataanza kukuchukia. Kwa maana sasa amekubadilisha, amekuita mtoto wa Mungu. Semeni haleluya. Ukianza kuona marafiki wako wale unatembea nao, ukienda mahali pale wanaanza kukukataa, tambua ya kwamba sasa umempokea yeye, ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alinena, ikiwa kama walinikataa mimi, hata nyinyi watawakataa. Na kama wewe umelipokea neno, unasema ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hata walevi wale ambao ulikuwa ukitembea nao, bado unatembea nao, unawaambia tu mimi nimeokoka, lakini bado unatembea nao. Hata wale watu ulikuwa unatembea wao walikuwa angalau hata ni washarati, lakini bado unatembea nao, hawajakuchukia. Fikirini mara mbili, uangalie uko wapi, ile nafasi uko nayo iko namna gani? Je, ile neno limeingia ndani yako? Je, amekubalisha akakufanya mwana? Kwa sababu amesema hapa ya kwamba ukiona walimwengu wameanza kuchukia, usiwe na wasiwasi, maana walinichukua mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ambayo Mungu aliwabadilisha kuwa wana, wakati wa Yesu ulipofika sasa nataka kwenda kule kwa Baba, aliweza kuwaita na kawaambia ya kwamba wanangu, msifadhaike mioyoni mwenu, kwa maana nilikuita nami nikakufanya kuwa mwana, na najua wewe ni mtoto wangu. Mwana huyatenda mapenzi ya baba yake aliye mbinguni. Hata hapa duniani mtoto wako anakusikiza wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alipokubadilisha akakufanya kuwa mwana na akakuahidi katika kitabu cha Yohana 14, akasema, mwanangu, sasa mimi naondoka naenda kwa Baba, usifadhaishwe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike, msifadhaike, kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia mapema. Yesu akawajulisha, ningewaambia kama uponyaji hauko mahali pale, kama mtoto hayuko mahali pale, kama nyumba haiko mahali pale, kama kazi haiko mahali pale, kama baraka haziko mahali pale, ningeliwaambia. Lakini kwa sababu hizo vyote viko mahali pale, mimi naenda, lakini msibabaishwe na walimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wao wanababaishwa. Jirani yangu ameniambia kwamba anataka kuniroga. Sasa mimi nitafanyaje? Ametoka hapa, mchungaji amemwombea, anaenda kwa yule mganga. Babu, nakuomba uniangalie, sijui naendelea vipi. Unababaika ukitoka hapo unaenda kwa wacheza ramli. Oh, sijui nini. Niangalie. Amesema ya kwamba usibabaike. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike. Hayo yote unayafadhaikia yako pale kwa Baba. Ndoa iko pale kwa Baba. Nyumba iko pale kwa Baba. Uko pale kwa Baba. Uponyaji uko kwa Baba. Utajiri uko kwa Baba. Kuna karama.
Na hiyo karama ambayo ulimwengu wanakataa ndio ile iko na mtumishi. Wakati unapotoka huko unaenda kumwambia mtumishi, mimi nimekuwa mgonjwa, mimi nimekulala, hata watoto wangu hawalali, mapepo yanastua. Wakati akikemea yale mapepo, unajua karama yake, amesema ukachukue sadaka kaletee mtumishi. Oh, haleluya! Ukachukue sadaka ukaletee mtumishi. Ni karama. Wewe unaona tu mtumishi amekuwekea mikono umepona. Ah, mimi bora nikushapona. Sina shida. Hata siwezi. Wacha kae namna hiyo. Pesa yangu mimi nimpatie. Kuna karama. Ile mapepo kuna uwezekano wa kurudi. Ukisoma Mathayo 12:45 anasema ya kwamba pepo mchafu mtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Akirudi sasa, wewe umeombewa, yale mapepo imetoka, yale ugonjwa, umebarikiwa, umepata nyumba. Sasa wewe umesema wacha mimi nikae tu nyumbani. Nilisikia pasta akisema watu wengine wamekaa nyumbani kwa wingi. Wacha nikae tu, mimi mchungaji ameniombea. Wakati umekaa nyumbani, wakati neno la Bwana likiisha ndani yako, utaona yale magonjwa tena yamerudi. Na Biblia inasema ya kwamba hayo mapepo yakitoka ndani yako linatoka pepo moja. Kama lilikuwa la wazimu linatoka pepo moja. Na linaporudi kwako likute umerudi nyuma, umewacha kwenda kanisani, umewacha kufanya mapenzi ya Baba, huenda likatafuta wengine saba walio waovu zaidi kuliko yeye mwenyewe. Na hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kabisa kuliko ile ya kwanza. Ndio Yesu aliporudi kwa watoto wake akawaambia kwamba mnapoona yale mambo yanakuja kwenu, na mimi nimewabadilisha kuwa wana, mmekuwa watoto wa sababu ya vitisho vya ulimwengu. Msifadhaike kwa sababu ya wanadamu, msifadhaike kwa sababu ile vitisho shetani. Umewacha kufanya mapenzi, umewacha kufanya mapenzi ya Baba, huenda likatafuta kabisa kuliko ile ya kwanza. Ndio Yesu aliporudi kwa watoto wake akawaambia kwamba, ndio Yesu aliporudi kwa watoto wake akawaambia kwamba mnapoona yale vitisho vya ulimwengu msifadhaike kwa sababu kama sivyo, Yesu anasema angeliwaambia, anasema ya kwamba angeliwaambia mapema. Anataka kuniweka chini, mchungaji, nimekuja kwako. Naye atainua sauti kwa Baba kama Musa. Wakati akiinua Baba yetu wa mbinguni, anasikia na anashuka na anakutenda, kwa sababu nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Bwana anasapoa saa ile ile, kwa sababu nyumbani kwa Baba. Okay. Msiende kuabudu miungu mingine, msiende kwa watu wengine mkawacha mtumishi wa Bwana, msiende mkatumikia miungu, msiende kwa wale watu wengine. Anabariki wapendwa. Yesu alipokuja hapa duniani anasema ya kwamba nuru ilikuja kwetu. Oh, ndio maana unaona walimwengu wanatoka wanaenda kuabudu miungu mingine, wanaenda kutemekea na kuumbwa, lakini ulimwengu na kuumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu hauwezi kumtambua huyu Mungu, haukuweza kumtambua. Ndio maana unaona walimwengu wanatoka wanaenda kuabudu miungu mingine, wanaenda kutemekea wanadamu, wanaenda kutegemea miungu, wanaenda kwa waganga na wachawi, wanaenda kwa wachasaramuli, wanawacha neno la Bwana, wanalikataa neno la Bwana. Naye amesema ya kwamba msifadhaike mnapo unamwacha. Unataka kusikiza kwa miungu mingine, unataka kusikiza kwa watu wengine. Naye pengine unaweza kuwa hauna kazi, ukaona umekuja hapa umekuwa. Kumbukeni sana majira, ngojeeni sana majira, ngojeeni sana majira. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja kwa mchungaji, kumbe masaa yako ya kubarikiwa haijafika. Umekuja leo, umekuja Jumapili. Jumapili iliyokwisha tulifundisha kwamba tusikose kumuomba kila siku, kila wakati huyu Yesu Kristo. Umekuja, mchungaji amekuombea, hujapokea. Sana majira haijafika. Kumbuka wale Mafarisayo walipotaka kumuua Yesu, aliwaambia kwamba wandugu zake wakamwambia Yesu, Nawe kwenda uende kule ukaweze kuabudu vile watu wengine wanaabudu. Lakini walikuwa na mipango ya kumuua. Aliweza kuambia ya kwamba saa yangu haijafika. Oh, haleluya. Haleluya! Hey! Masaa ya Yesu Kristo yakifika, mpendwa, hata uweze kusema. Kabla hujafika kwa mchungaji utakuwa umepona. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujafika kwa mchungaji utakuwa umepona. Haleluya. Haleluya! Hey! Masaa ya Yesu Kristo yakifika, mpendwa, hata uweze kusema. Kabla hujafika kwa Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujafika kwa mchungaji utakuwa umepata mimba. Ndio Bwana Yesu anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, aminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia. Maana naenda kwa Baba na nitarudi tena. Oh, alisema ya kwamba atarudi. Alisema atarudi. Na wakati unapoamini neno lake, wakati unapolipokea neno lake, unapokuja mahali hapa, hakika mpendwa, unaona mkono wa Yesu Kristo mwenyewe akikuponya kabla mchungaji hajafanya lolote. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa kule nyumbani wapendwa, mzee mmoja akaniambia kwamba bibi yangu ni mgonjwa, nenda kule nyumbani ukaanze kumuombea. Nikachukua wapendwa, tulikuwa tunaenda pale njiani, watu wakaanza kutuvunja imani, wanasema ya kwamba msiende, yule mtu amepata ukimwi, yule mama anaugua ukimwi, taka kunifadhaisha pamoja na ile kuangalia tu. Sasa akaanza kututolea ushuta magonjwa yake vile yalikuwa. Akasema ya kwamba mtumishi, nilikuwa nimekaa hapa naota jua hapa nje, ndege akatoka huko akatua juu yangu. Alipotua juu yangu nikasema, ai, ndege anaweza alikuwa amekaa mahali anaota, ameshuka sasa anateremkia kwa huyu paka kwa mguu chini, alafu akaingia kwa mattress ilikuwa mahali pale. Na akasema nikaita bwanangu aje auwe ile nyoka. Bwanangu alipokuja saa hiyo akifunua pale hakuna nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mara hiyo hiyo akasikia nyoka ameingia ndani ya mwili, anatembea kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu akirudi, na magonjwa yake yalianza mahali pale. Akawa mgonjwa, akipelekwa hospitalini apone, akipeleka watu apone. Akasema, mchungaji, wewe utaweza? Nimetembea lakini sijapata uponyaji. Nikamwambia mama, amini nitaweza kwa yeye, amini nitaweza kwa yeye anitiaye nguvu. Oh. Haleluya! Kama yeye ameweka nuru yake, oh. Haleluya! Nitaweza kwa yeye anitiaye nguvu. Kama yeye ameweka nuru yake, ameweka nguvu zake ndani yangu, nitaweza kwa yeye anitiaye nguvu. Nilipomwambia mama pika makoti, alipopika makoti tukamwombea mama. Tukatoka mahali pale, tukifika kwa nyumba akaniambia, mtumishi wa Bwana, kweli mama haitembei, haitembei mtumishi. Kamwambia okay, wacha tu kwa mama, amenona, amekuwa mzima, amempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alituahidi ya kwamba msifadhaike. Siku ile nilienda kwa yule mama, kama ningelibabaika, Yesu hangelitenda yale alikuwa amekusudia kutenda kwa yule mama. Lakini niliamini kwa jina lake Yesu Kristo, sikutaka kubabaika, na nikamwombea na Yesu akatenda mapenzi yake. Semeni haleluya. Kwa hivyo Yesu anasema, wapendwa, usifadhaike moyoni mwako. Umekuwa mgonjwa, umekuwa umehangaika, umeteseka muda mrefu, una mchumba, hauna nyumba, una makao mazuri, umetembea muda mrefu. Ndugu yangu, Yesu anasema ya kwamba usifadhaike moyoni mwako. Mwamini Yesu, mwamini Mungu, mwamini na Yesu Kristo.
Kwa sababu amepewa mamlaka ya kuingia kwa sitoo ya Mungu, akachukua pale uponyaji wako na akaweza kupa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kuna wimbo mwingine huwa tunaimba kule nyumbani. Unasema ya kwamba njia yako ni njia gani? Njia yangu ni Bwana Yesu. Njia yako ni njia gani? Njia yangu ni Bwana. Oh, alipewa mamlaka mbinguni na ulimwengu. Alipewa mamlaka mbinguni na alipewa maombe ruhusa. Ukitaka kuona Baba lazima hey, haleluya! Ukitaka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike moyoni mwako. Yale magonjwa ambayo uko nayo, ile shida uko nayo, ile tabu ambayo unapitia, mahangaiko na matakwa yako yote yapeleke msalabani kwa kuandalia makao. Na pale makao mahali naenda kuandalia ndio mahali unajua mahali roho yako itakuwa. Na hapo hapo ndio uponyaji wako huko. Hauwezi kwenda pale ukiwa mgonjwa. Lazima achukue uponyaji wako, akupatie uponyaji, ndio yeye akirudi anakuchukua unaenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Lazima wapendwa tupokee huu mwangaza. Lazima tupokee ile neno likaanza kukaa katika mioyo yetu. Wakati mchungaji anapohubiri, wakati anapotufundisha, lipokee ile neno ili uliweke katika matendo. Usiwe vile Yesu amesema ya kwamba alikuja katika nuru, amtiaye kila mtu nuru halisi, lakini watu walikataa. Alikuwako katika ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulikuwako. Ulimwengu ni mimi na wewe, lakini ulimwengu ulimkataa. Ulimkataa kivipi? Ulikataa neno la Mungu. Na anasema pia ya kwamba wale wote ambao walimkubali wakasikia sauti yake wakaja kwake, aliwafanya kuwa wana. Na akasema ya kwamba hao ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu ya baba na mama, si kwa mapenzi ya mtu, wala si kwa mtu, bali kwake yeye mwenyewe aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuambia kwamba sasa hivyo tazameni wanangu, jinsi vile tunavyopendwa na Baba yetu, hata mpaka uitwe mtoto wa Mungu. Oh, ni upendo ulio mkuu wapendwa. Ni upendo ulio mkuu, kwa sababu amepeleka jina lako kwa Baba, kumweleza Bwana Mungu ya kwamba huyu ni mtoto wako Baba, nimekuja lakini nakutumikia. Anastahili atendee mambo yote ambayo anataka, kwa sababu ulisikia neno la Bwana ukalipokea, naye akakuangalia na akakufanya kuwa kama mwana. Na ujue ya kwamba mjue ya kwamba lazima umtambue Yesu Kristo ni nani, ndiye akuchenge katika mwamba. Kama huwezi kumtambua Yesu Kristo, kama huwezi kumjua, ukajua neno hili ukaliweka katika matendo, hawezi kuchenga katika mwamba. Maana alipouliza wale wanafunzi ya kwamba, je, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Wengine wakasema Filipo, wengine wakasema Mathayo, wengine wakasema sio Elisha. Naye akauliza, nanyi mnanitambua mimi kuwa nani? Petro akamwambia, mimi nakutambua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya! Yesu akasema, oh, Petro, damu na nyama, lakini baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia haya. Na katika mwamba huu, hey, alijinena yeye mwenyewe, katika mwamba huu Petro nitalijenga kanisa, ambapo alikuwa anamaanisha mwili wa Petro ni kanisa, ambayo analijenga katika mwamba ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwamba, nitalijenga kanisa. Na ni kweli alipomwambia Petro atalijenga kanisa katika mwamba, alipobariki akienda, Petro ndiye aliongoza wenzake, kwa sababu alikuwa amejenga kwa msingi wa Yesu Kristo. Alikuwa anafanya miujiza vile Yesu mwenyewe alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa sababu alikubali, Alimtambua Yesu ni nani. Na lazima wewe na mimi tumtambue Yesu ni nani. Tutambue miujiza yake. Mara nyingi Yesu anapenda kujidhihirisha kwa watu wake. Ile miujiza mnaona inafanyika hapa, inafanyika ili watu wakaweza kutambua utukufu wa Bwana uliomo ndani ya mchungaji. Watu wameanguka, mapepo. Ile miujiza inatendeka, wakatambua kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa na anatenda miujiza yake. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Hey, kilikuwa kimeuma. Hey, kilikuwa kimewaka. Watu wameanguka, mapepo. Ile miujiza inatendeka ili utukufu wa Bwana ukaweza kuonekana katika kanisa hili, watu wakatambua kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa na anatenda miujiza yake. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hayo, ngasa wa Roho Mtakatifu ukakae ndani yenu zaidi yoyote. Bwana Yesu, kwa ajili ya jina lako na uwezo na mamlaka ambao umepatia watumishi wako, nashukuru jina lako lilotukuka, nashukuru mwangaza wa Roho Mtakatifu, nashukuru kwa jina ya neno lako. Baba yangu, maneno yote ambayo umeweka ndani yangu Baba, nimewapasha watoto wako, mwana wa Mungu. Omba kwa jina na uwezo na mamlaka Mungu wako, likabadilisha watoto wako, likatakasa watoto wako, likaponya watoto wako, kwa maana wewe ni Baba Mungu utendaye. Kemea kila mapepo, kemea kila visirani, kemea kila laana, kemea kila uchawi katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu. Mikononi mwako naoweka. Naomba wa kemea.
Tumpigie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya na ngapi? Na mbili nafikiria. Hebu tusomee ule mstari wa 22. Kuna kitu naongea kuhusu muda. Muda. Anasema when the time is right.
Aliye mdogo 22, 60, 22. Aliye mdogo zaidi atakuwa elfu,
Aliye mdogo zaidi atakuwa elfu,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Mimi Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake.
Wake.
Umekosa mahali pa kusema amen. Haleluya. Anasema aliye mdogo atakuwa yatimiza hayo kwa wakati wake.
Wake.
Umekosa mahali pa kusema amen. Haleluya. Anasema aliye mdogo atakuwa elfu.
Elfu.
Aliye mdogo, yani yule mdogo kwetu atakuwa elfu. Haleluya. Lakini kwa Mungu tunataka hapo kwa hapo. Akasema watakuwa hodari, mmoja atakuwa elfu. Lakini jambo hili Mungu analifanya nini? Be a great nation. Lakini ni lini hayo mambo yatafanyika? Hapo ndipo huwa hatujiulizi. Tunataka yafanyike nini? Leo. Hata ndio ufike form 4 si ulipitia. Ambia jirani subiri wakati wa Bwana. Mwambie subiri wa Bwana. Mwambie subiri wakati wa Bwana.